A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamuomba al-akhi Mubarak atufungulie na Qur'ani takatifu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Msomaji mmoja ako wapi? Ndio, pate msomaji mmoja hapa atufungulie mhadhara wetu wa siku ya leo katika kitabu kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم.
Barakallahu fik, jazakallahu khair. Tunashukuru al-akhi kwa kutolea aya katika Suratul Mulk, kutufunza nayo kuhusu mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa na uwezo wa kurudi hapa siku ya leo kuendelea na kukumbushana mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeona vile tumepata neema ya mvua, alhamdulillah, tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kupoteza muda na wakati, tamwalika al-akhi Ali Kitonga atatoa somo kwa muda wa dakika kama 15 20 hivi, na nimepasha habari kwamba ndugu zetu katika Adam mapasta wamekuja na wako tayari kuweka maswali yao katika meza ya maswali. Kwa hivyo al-akhi Ali Kitonga, nenda ukatoe mada kwa muda wa dakika kama 15 20 hivi, alafu ndio tuingie moja kwa moja katika meza ya maswali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Aya, biidhnillah. Msomaji kama uko tayari, chukua nafasi yako na microphone tayari, alafu ndio tuendelee inshallah. Assalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina wa habibana wa azimana Muhammad sallallahu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala tabaraka wa ta'ala ba'da billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa qala aidan wama arsalnaka ila kafatan linas bashiran wa nadhiran walakin akthara nas la ya'lamun. Ama baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hakuna aabudiwe kwa haki ila yeye, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye mwenye kumiliki vyote vilivyomo katika mbingu saba na ardhi saba, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba uhai wangu mimi na wewe uko mkononi mwake, anauchukua wakati wake ukifika bila kuuchelewesha. Vile vile twamtakia rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Habibul Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetimilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa mtume wa mwisho, akaja na ujumbe mzuri, akaja na maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu kwa huyu mwanadamu, ili mwanadamu akiyafuata awe ni mwenye kuongoka na akiyakataa awe ni mwenye kupata hasara. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia siku nyingine tumekutana. Hata ndio hivyo, mambo yote yanayoendelea katika mbingu saba na ardhi saba yote yanaenda kwa mpangilio wake. Yeye ndiye anajua kwa nini akatuwezesha kuanzisha, yaani kuitetea dini yake sasa hivi ama saa hizi. Nimemshamishwa na bwana mwenyekiti hapa kwa takriban dakika 10, dakika 15. Tuzungumza mawili matatu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndiye aliyemtuma mtume wake na dini ya haki. Akamtuma mtume wake na dini iliyo ya haki, kwa sababu kuna dini zingine sio za haki, ili hii dini aliyokuja na huyo mtume aijalie iwe ni yenye kushinda dini zingine zote hapa duniani, hata ingawa washirikina watachukia. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa watu wote, lakini kuna wengine wamekataa kumwamini, na yeye ndiye akatuma kwa watu wote, kama vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Nafikiri nimemsomesha hapa na bwana mwenyekiti. Msomaji, kama uko tayari, ningeomba unisomee kwa sababu fungulie sura ya 42 aya 13. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, na mitume wote aliyowatuma lazima wote angewatuma waje na ujumbe mmoja uliotoka kwake. Mwenyezi Mungu aweze kutuma mitume, mtume mmoja aje na dini tofauti na mtume mwenzake ambaye kwamba wote wametoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumtuma Nabii Musa aje na dini ya Uyahudi hapa duniani. Vile vile Mwenyezi Mungu arudi amuite Isa mwana wa Maryam, amwambie nenda na dini ya Ukristo duniani. Arudi amuite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambie nenda dini ya Uislamu pale duniani. Mwenyezi Mungu ana sifa kama hiyo, wala mambo kama yale Mwenyezi Mungu hawezi kuyafanya. Mwenyezi Mungu ametuma mitume wote na ujumbe mmoja, 42:13 Qur'an.
Qur'ani inasema baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, amekupeni sheria ya dini ile ile
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekupa wewe Muhammad sheria ya dini ile ile, hakuna tofauti. Sio mtu kuja kusimama hapa bila kuwa na elimu ya kutosha anasema Muhammad ndiye kaanzisha Uislamu, Muhammad ndiye kaja na Uislamu. Upungufu wa elimu. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekupeni sheria ya dini ile ile, hii dini si tofauti, amekupa sheria za dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu
Kumbe hii dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio hiyo hiyo kamuhusia Nabii Nuh alayhi salatu wasalam,
na tuliyokufunulia wewe Muhammadi
na amefunuliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini hiyo hiyo aliyofunuliwa Nabii Nuh.
na tuliyomuhusia Ibrahimu
Na kumbe naye Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kahusiwa dini ile ile,
na Musa
na Musa aliyetumwa kuwatoa wana wa Israeli kwa Firauni kule Misri kahusiwa ama kapewa sheria Ya dini ile ile moja aliyopewa Nabii Nuh na akapewa Mtume Muhammad, akapewa Ibrahimu na akapewa Musa. Maliza.
Na Isa.
Na Isa mwana wa Maryam ambaye ndugu zetu upande ule mwingine tulikotoka wanamuita Yesu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii, Nuh, Mtume Muhammad, Musa, Ibrahim na Isa ama Yesu mwana wa Maryam wote wamepewa sheria dini moja. Ni kweli? Je, Nabii Nuh kafunuliwa hii dini? 72 71 28 Qur'an.
71:28 Qur'ani, yani Suratun Nuh,
Ni kweli Nabii Nuh kafunuliwa sheria dini ya Uislamu?
nayo inasema Suratun Nuh, Mola wangu nighufirie mimi
Ndio. Hapa Nabii Nuh anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu nighufirie mimi, yani nisamehe madhambi yangu mimi,
na wazee wangu
na wazee wangu, mamangu na babangu,
na kila anayeingia nyumbani mwangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
hali ya kuwa ni Muislamu.
hali ya kuwa ni Muislamu. Haya ni maneno ya Nabii Nuh. Nuh aliyetengeneza safina, wale walioingia baada ya kufanywa gharika ya mvua wakaokoka. Huyu Nabii Nuh karne na karne ya miaka iliyopita anasema nighufirie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu. Je, kweli Nabii Musa alayhi salatu wasalam naye kafunuliwa dini hii hii? 10:84 Qur'an.
10:84 Qur'ani, Suratul Yunus 84
Inasemaje? Inasemaje?
inasema 84,
10:84 Qur'an.
na Musa akasema,
Na Musa akasema, akasemaje?
enyi kaumu yangu,
Musa anasema, enyi kaumu yangu, enyi watu wangu, enyi watu ambao kwamba nilituma kwenu, bi maana wana wa Israeli. Ndio Muislamu akisema kwamba kusema hakuna Muisraeli hata moja Mkristo, ushahidi huko. Musa anazungumza na wana wa Israeli akisemaje? Endelea na andiko.
ikiwa ninyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Enyi watu wangu, enyi kaumu yangu, bi maana wana wa Israeli, ikiwa ninyi mnamwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni kama ninyi Waislamu kweli.
mtegemeeni yeye. Unaona, huyu ni Nabii Musa anazungumza. Mwenyezi Mungu ananukuu maneno aliyosema Nabii Musa akiwaambia wana wa Israeli. Je, ni kweli wana wa Israeli walikuwa Waislamu? Hebu chukua Biblia nisomee Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili 7:3
Haraka haraka.
7:3 Nyakati wa Pili
Sio kama Kiswahili changu kinaeleweka. Unajua Kiswahili changu cha Kikikuyu. Sasa sio kama tunaelewana ya. Tunaelewana? Kiswahili kwetu shida. Hata Kibaki mwenyewe rais ukimsikia akiongea anasema katiba tunagawa ovyo, badala ya kusema tunagawa bure. Tutaelewana hivyo hivyo. Kiswahili yangu ya Kikikuyu kule jirani ya Uhuru Kenyatta pande hii najenga Karume pande hii. Nyakati wa Pili 7:3 soma.
inasema 7:3, wakatazama wana wa Israeli wote
Inasemaje? Hii ni Biblia ambayo ndugu zetu tulikotoka wanasema wanaiamini. Inasema wakatazama wana wa Israeli wote,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu
Uliposhuka ule moto, ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wana wa Israeli wakasujudu. Kusujudu ni kitendo ambacho kwamba kinafanywa na Waislamu. Wana wa Israeli wakasujudu,
kifulifuli hata nchi sakafuni.
Wakasujudu hata nje sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana. Hiki ni kitendo kinafanyika na Waislamu, na ndio nikatangulia kusema Mwenyezi Mungu anasema sheria dini ile aliyokuja nayo Mtume Muhammad ndio amemuhusia Nuh, Musa, Ibrahimu, Yesu na manabii wote ambao kwamba walitumwa na Mungu. Nabii yeyote aliyetumwa na Mwenyezi Mungu alikuja akahubiri ujumbe wa Uislamu kando tu na wala hawakutumwa na Mwenyezi Mungu, wakaja wakahubiri mambo yao. Sasa Biblia inasema wana wa Israeli wakasujudu, lakini kuna kitendo kabla ya kusujudu. 2:6 Yohana, wana wa Israeli hao.
2:6 kitabu cha Yohana.
Inasemaje?
Yohana 2:6 inasema, basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, na yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Ya kufanyaje? Desturi ya Wayahudi ni ya kutawadha. Wakishatawadha Kitendo kinafanywa na Waislamu. Kwa hivyo ile aya ya Qur'ani, Mungu amemuhusia Nabii Musa, Nabii Ibrahim, Nuh, Yesu na manabii wote, sheria dini moja, ushahidi huko. Tunaendelea 3:51 Qur'ani.
3:51 Qur'ani.
Naye Yesu mwana wa Maryam, maana manabii Isa alisemaje?
51 Qur'ani.
3 Suratul Al-Imran aya yake ya 51.
Nayo inasema hakika, bismillahirrahmanirrahim, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu
Ndio. Huyu ni Yesu anasema hakika Isa mwana wa Maryam, hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu,
na ni Mola wenu, basi mwabuduni.
na ni Mola wenu, Muabuduni.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hadha siratul mustaqim. Hii ndio njia iliyonyooka. Huyu ni Yesu anawaambia wana wa Israeli ambao si wa Kristo. Na ndio tunawaambia mwenye maswali anakaa mezani pale, jamani, hapa sijaelewa, hapa iko hivi, hapa iko hivi, kule mimi nafundishwa. Si tumetoka huko, tunajua kule hakuna kitu, ni ujanja mtupu. Kule hakuna chochote kabisa. Endelea na 52 nasemaje? Huyu Yesu mwana wa Maryam anazungumza, Isa mwana wa Maryam.
Lakini Isa alipouona ukaidi wao
Isa baada ya kuwaambia Mwenyezi Mungu, Mungu wangu ndiye Mola wenu, muabuduni Mwenyezi Mungu, hii ndiyo njia iliyonyooka. Baada ya yeye kuona ukaidi wao, kwa sababu hakuna watu walikuwa na ukaidi, mioyo migumu na kichwa kigumu kama Bani Israeli, mpaka Mungu akawalaani katika Suratul Maida aya 78 kwa kinywa cha Daudi na cha Isa mwana wa Maryam, kwa ulimi wa Daudi na Isa mwana wa Maryam. Mungu aliwalaani Bani Israeli sababu walikuwa ni wakaidi. Yesu Isa anasema katika Qurani maneno Mungu ananukuu aliyotamka Isa mwana wa Maryam, lakini Isa alipoona ukaidi wao alifanyaje?
alisema, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Alisemaje? Unaona? Yesu akauliza manabii Isa mwana wa Maryam akauliza, nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alafu nauliza mtu, ehe, wewe nani Mkristo? Unafuata nani Yesu? Yesu alikuwa dini gani? Anakwama. Mwingine anakuambia Yesu alikuwa hana dini. Kwa hivyo yale maneno yetu Yesu alizungumza, na kuna andiko kwa Biblia inasema ikiwa Yesu alikuwa hana dini, kuna andiko la Biblia linasema bali hadithi za kizee ambazo kwamba sio za dini usikatae. Kwa hivyo kama Yesu alikuwa hana dini, maneno yake yote ikataliwe, sababu si ya dini. Lakini hapa anasema alipoona ukaidi wao umestadi, akasema nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Endelea.
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake wakasemaje? Wale 12,
sisi ni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
sisi ni wasaidizi wa kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dini ni nini? 3:99 Qur'an. Yes.
3:99 Qur'ani
Nabii Isa anasema nani watakuwa wasaidizi wangu kwenda kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Dini maana yake ni nini kwanza? 3:99 Qur'an.
inasema katika Suratul Ali Imran, Bismillahirrahmanirrahim, sema enyi mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Naam. Sema yeye mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Wakristo, Mayahudi na Manasara, waseme nini?
kwa nini mnawazuilia watu
Unaona, kama wale walikuja hapa kazi yao kuwazuilia watu na nini?
na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa nini mnawazuilia watu? Na ndio Mungu anawauliza wale waliokuwa hapa na kama wako area, kwa nini mnawazuilia watu kuingia ama kuifahamu na kujua na kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu ambayo maana yake ni njia? Kwa hivyo ukisikia dini maana yake ni njia, njia sahihi ya maisha kwa huyu mwanadamu, kwa sababu Uislamu ni njia sahihi ya maisha kwa huyu mwanadamu. Maana ya njia ni dini, na ndio Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na wokovu. Mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia ya mimi, ila kwa dini yangu, ila kwa dini ya mimi. Ipi hiyo? Dini gani? 6:26 Qur'an.
6:126 kitabu cha Qur'ani.
Ama kabla hujaenda huko, Marko 12:14.
Marko 12:14 kitabu cha Biblia.
Kwanza
12:14 Marko.
ndio
Nayo inasema, hata walipofika walimwambia maneno,
hata walipofika walimwambia, wanamuita Nabii Isa mwalimu, walikuwa wanajua ni mwalimu, amekuja kufundisha watu namna ya kupata uzima wa milele.
Mwalimu,
Yeye hakuja kufa juu ya dhambi za mtu yoyote, vile tunadanganyana hapa kila siku. Yeye hajakuja kufia dhambi ya mtu yoyote.
Sababu kuna ndugu zetu wanafikiri wao wataingia, wanafikiri uzima wa milele utapatikana, yani kama vile unapanda lift, unaingia lift unafinya, unataka kwenda ghorofa ya 110 unafinya. La, sio hivyo. Ama wanafikiri watakuta milango ya pepo iko wazi kama mlango wa hoteli, waingie bila kuulizwa na mtu. Hapo anamuita mwalimu, yeye alikuja kufundisha watu namna ya kupata uzima wa milele. Wanamwambia tuwajue ya kuwa wewe mwalimu u mtu wa kweli, eh?
Mwalimu, twajua kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu,
Wewe u mtu wa kweli, Wewe hujali cheo cha mtu kama ni rais ama ni waziri mkuu ama ni nani ama sijui ni nani. Wewe hujali cheo cha mtu.
kwa maana hutazami sura za watu,
Kwa maana hutazami sura za watu kama vile siku hizi watazamana kama hii ni rangi ya mtume ama hii ni rangi ya Bilali. Endelea.
lakini katika kweli
Lakini katika kweli wafanyaje?
waifundisha njia ya Mungu.
Unaona, wanamwambia lakini katika kweli wewe Yesu, na hii ni Biblia. Lakini katika kweli wewe Yesu waifundisha njia ya Mungu. Kwa maana nyingine waifundisha dini ya Mungu. Dini gani hiyo? 626 Qur'ani.
626 Qurani.
Hebu subiri, hebu Waislamu walioko hapa tuinue mkono tujuane. Takbir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Subiri, nataka nini wewe mani wewe? Ehe. Na Wakristo ambao kwamba wako hapa? Wapi yule Ruben wa Yesu? Kwa rafiki yangu hapa alikuwa anajiita Ruben wa Yesu. Hakuna Mkristo hata mmoja ameingia leo. Hakuna Mkristo hata mmoja. Yuko? Hebu kijana, we, nani? Hebu tokeni. Nataka kuna andiko nataka kutoa aone, aangalie, ashuhudie kwa maandiko ya Biblia. Ako wapi? Brother, hebu ingia, hebu ingia hapo. Ingia usiogope. Wewe Mkenya, mimi Mkenya, juzi tumepitisha katiba mpya ambayo inatetea kila mwananchi. Wewe vipi? Kenya kuna uhuru wa kuabudu. Sio na wasiwasi. Soma.
626 Qurani inasema bismillahirrahmanirrahim.
Wewe vipi? Harakisha, mbona hivyo?
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi.
Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Na ndio pale akasema, akawaambia wale watu, Mwenyezi Mungu ni Mola wangu na ni Mola wenu, basi muabuduni Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo njia iliyonyooka. Kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kusujudu, hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Kwa andiko moja nataka kutoa 30:44 Qur'an, alafu nitoa moja ya Biblia. Ndugu yetu akilikubali leo na inshallah tuswali naye magharibi msikitini. Hii ndio kazi imebaki Waislamu. Waislamu, hii ndio kazi imebaki ya kutangaza la ilaha illallah, ya kutangaza dawa. Na lao Waislamu nyinyi, si tumetoka katika Ukristo. Lao Waislamu nyinyi mtatangaza dini ya Allah vile Allah amepanga. Wallahi Kenya hii 80% pia 90% watakuwa ni Waislamu. Lakini tumekuwa wanyonge mpaka wale wamekuja wanahubiri, yani ubatili inaonekana kama ndio haki siku hizi. Angalia runinga zote Jumamosi na Jumapili, Yesu dawa, Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu Simba, Yesu nini. Waislamu hata runinga moja hatuna sisi, television moja hatuna, wala kununua kipindi moja kwa hizo televishoni. Ndio hivyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini mimi nimetoka katika Ukristo. Lao Waislamu nyinyi mtatangaza hii dini ya Allah vile inatakikana, wallahi 99% Kenya watakuwa Waislamu. Nawaambia ni ukweli. Kule wanakaa wanapanga mikakati, vipi hawa watoto watawafarisha misalaba wakija kuwa watu wakubwa. Na tukiendelea kulegea hivyo Waislamu, siku ya kiyama utaamka wewe unakuta amali zako ziko sawa, unaambiwa ingia peponi, mtoto wako anatoa sauti huko nyuma, ukigeuka mtoto kavalishwa msalaba. Kama watoto hatutawafundisha dini, kama watoto hatutawapangia timetable ya vile watafanya, akitoka shule na madrasa, hapa acheze, hapa apumzike. Mpangie mtoto, sio mtoto ajipangie. Walahi hao watu wanapanga vile watafarisha hao watoto misalaba, lakini siko huko. Soma andiko 30:44 30:43 Qur'an sura Rum.
30:43 kwa jina lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Basi uelekeze uso wako kwenye dini iliyo ya haki
Mungu anasema.
Uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki.
Kabla ya kufika hiyo kiyama, kabla ya kufika hiyo siku
Mungu anasema elekeza uso wako katika dini iliyo ya haki, kwa sababu dini ziko sio za haki. Kuna watu wanaaminia miti ni Mungu, kuna wengine wanaaminia mawe ni Mungu. Kuna ndugu zetu katika nchi ya Japan wanaitwa sijui Mashinto, wanaabudia jiwe limechongwa sanamu ya mwanamke. Kuna ndugu zetu wanaamini ng'ombe ni Mungu, na sisi tuna nyama ya ng'ombe kila siku na hawalalamiki Mungu wao wanamalizwa. Kuna wanaabudia kiumbe, wanasema kiumbe ni Mungu. Ndio Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki kabla haijafika hiyo siku. Siku gani? Maliza msomaji.
isiyozuilika
Kabla haijafika hiyo siku isiyozuilika, Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili zote za kiyama alizozungumza zimetokea. Imebakia mbili kubwa, kurudi kwa Nabii Isa na kuja kwa Masihi Dajjal. Ndio leo mnaita wao sijui watu wa .com, dead of time, coming of Messiah. Mungu anasema elekeza uso wako katika dini iliyo ya haki kabla haijafika hiyo siku isiyozuilika. Maliza.
inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Siku ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, siku ya kiyama, siku ngumu.
Siku hiyo
Siku hiyo ya kiyama ambayo haizuiliki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
watatengana watu,
Siku hiyo watatengana watu, wacha sasa hivi kwa matatu pamoja, sokoni pamoja, wapi pamoja, maofisini pamoja, watoto wetu shule pamoja. Siku hiyo watatengana watu, shekhe. Mungu anasema siku hiyo watatengana watu,
watu wazuri waende peponi, watu wabaya waende motoni.
Watu wazuri waende peponi, watu wabaya. Hebu mpe ndugu yangu maiki hapo.
Anayo
Brother yako, habari yako? Naomba kidogo bwana mwenyekiti. Habari yako?
Nzuri.
Vipi? Mimi naitwa Ali Gitonga, mimi Muislamu, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Jina kwanza.
Kwa majina naitwa Kimanthi Kilonzo kutoka eneo la Kibwezi District.
Umetavaa beta wa Kibwezi? Leo seo. Sawa sawa kabisa. Wewe Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo damu
Uko wewe ni Mkristo damu kabisa.
kabisa.
Una uso?
Yes.
Uso unao?
Ninauza.
30 40 43 Qur'ani.
30:43 Qur'ani.
Wewe kitona ndo muthio gitwa wa gwitũ uyu.
Eyono amusie
O muthio mwekire giti haha kando no athika kando wa Murang'a.
oyo ni wa Kibwezi.
Ah, uyu muthio uyu ila arendagia maĩ.
Oh, wewe wako muthe
Ono wa gwitũ uyu. Nĩtũkũmũmenya, tutamjua, ngoja tumalizane na huyu.
otra mutwara musie.
Wakikuyu lazima mrudi katika dini ya babu zenu ya Mungu mmoja, dini ya Uislamu. Soma 30:43.
Inasema bismillahirrahmanirrahim, basi uelekeze uso wako kwenye dini iliyo ya haki.
Mpe. Umesikia?
Nimesikia.
Umesema unaitwa nani? Kilonzo Kimeo
Kilonzo Kimani.
Wacha nishike Kilonzo sababu inakaribiana na Kalonzo. Ni kuna ingewaipa ya ngari, si ndio? Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Si ni watu wa Waipa ya ngari, si ndio hiyo?
Wiper.
Sasa Kilonzo, Qur'ani inasema uelekeze uso wako katika dini hiyo ya haki, sawa?
Ndio.
Umejua hiyo dini ya haki?
Mwanzo wajua haki inatendeka tena na ukweli unafuata.
Ehe.
Kwa hivyo hata wakati Mungu atakuja kuhukumia watu, mwanzo ataangalia ile haki ndio ukweli awafanyie.
Ndio yeye mwenyewe anasema hapo. Sababu hata wakati unaenda shule unafanyishwa mtihani, mtihani zinatayarishwa inawekwa.
Ndio nakwambia dini yenye nafuata ni dini ya ukweli, si dini ya haki.
Na mimi wala sijasema si ya ukweli wala si ya haki. Lakini nimetoa andiko katika Qur'ani. Mungu anasema uelekeze uso wako katika dini iliyo Ndio nakuuliza unaijua?
ya haki. Mimi sijui.
Aya, ndio hiyo. Ndio hiyo Kilonzo. Waislamu si mungesonga, mpeni huyu mzee nini? Apigwe na hewa poa kabisa ya Mombasa. Msimkaribie sana, mpeni time. Songeni nyuma Waislamu tafadhali. Malaika wako hapo wanashuhudia, watapeleka ripoti. Fulani, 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 fulani tuliwakuta Makadara wakikutetea Mwenyezi Mungu ambaye unaambia uko na mtoto, wakitetea mitume wako, wakitetea dini yako. Malaika wako hapo